Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo tukiwa katika mwendelezo wa darasa zetu ambazo tunazirusha katika mtandao wa YouTube, msiache kutufuatilia kwa kila wiki insha Allah, kwa faida yetu sote. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Suratul Baqara kuanzia aya ya 83 hadi 85, baada ya billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum waman kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra yuridu bikum Allahu al-yusra wa la yuridu bikum al-usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala hadakum.
Wala'allakum tashkurun.
Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi tukufu anazungumza kuhusu ibada tukufu, ibada ya funga, ibada ambayo karibuni insha Allah itatufikia. Basi kwa walio waumini Allah wa kweli, basi wajipambe na imani hii, wajipambe na sifa hii ya kuwa kwamba tutaifunga mwezi huu mtukufu, mwezi huu ambao unatujia insha Allahu taala. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza hapa katika aya hizi katika Suratul Baqara akisema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyamu, mmefaradhishieni kwenu nyinyi funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, huenda mkawa wacha Mungu kupitia funga hiyo. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea funga hii aliyowafaradhishia waliopita kabla yetu, nyuma zilizopita, ambao sio umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia Allah akatuletea baraka hizi na kheri hizi kwetu sisi katika umma huu, ili tupate kuifunga hii mwezi mtukufu wa Ramadhani, lengo tuwe wacha Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Basi ndugu zangu Waislamu, hatuna budi isipokuwa kuelekea mwezi huu kwa kupokea kwa heshima na kupokea kwa kutarajia kuwa tutasamehewa madhambi yetu, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhanan imanan wa ihtisaban, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani na yakini, tena akatarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtume anasema ya kuwa husamehewa mtu huyo madhambi yake aliyotanguliza. Walau alimtum ma fi Ramadhani, Mtume akasema lau endekuwa mnaelewa yaliyomo ndani ya Ramadhani, fadhila zake na rehma zake zilizomo ndani ya Ramadhani, latamannaitum an yakuna sana, basi mwende tamani Ramadhani hii isiwe mwezi mmoja bali iwe mwaka mzima. Lakini bila shaka Waislamu au waumini hatuzifahamu rehma ambazo zilizomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia anasema katika hadithi, khairu shuhur shahru Ramadhan, kwamba bwana wa miezi basi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ya kuwa huu ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuchagua kwa ajili ya ibada. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yasumu abdan yawman fi sabilillahi, hafungi mja siku moja tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, illa ba'adahu Allahu bidhalika alyawm annar an wajhihi 70 harifa, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala humuepusha mja yule na uso wake kutokana na moto wa muda wa mwendo wa miaka 70. Allah subhanahu wa ta'ala humuepusha mja ule. Hii yote ni katika fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika kufunga Ramadhani hii, tusiache fursa zikatupita, tusiache fursa zikatupita. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anazungumza kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani hadithi al-Qudusi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kullu amali ibn adam lahu, amali zote anazozifanya mwanadamu ni zake, illa saum, isipokuwa funga, fa innahu li, kwamba hakika hiyo funga ni yangu mimi, wa ana ujzi bihi, na mimi ndio nitakayemlipa mfungaji kutokana na funga hiyo aliyofunga. Wasiyamu janna, Mtume akasema ya kuwa na Funga ni pepo, kwa maana malipo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa pepo. Hizi ndugu zangu ni katika fadhila ambazo za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na mwezi ambao wenye baraka, na mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndani yake rehma, akafunga ndani yake milango ya moto, akafungua ndani yake milango ya pepo. Siku hiyo mashetani hufungwa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amechagua ndani yake katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwamba kuna usiku ambao wenye cheo, usiku ambao ni zaidi ya miezi 1000. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, qad ja'akum shahrun mubaraka, hakika bila shaka umewafikieni mwezi wenye baraka. Iftaradha Allahu alaykum siyamahu, Mwenyezi Mungu amewafaradhishieni ndani ya mwezi huo kufunga. Watuftahu abwab aljanna, na hufunguliwa milango ya pepo. Watughlaqu abwab aljahim, na hufungwa milango ya moto. Watughallu fihi shayatin, na hufungwa siku hizo au hufungiwa mashetani siku mwezi huo. Fihi lailatan khairun min alfi shahr, ndani yake mna usiku wenye cheo, usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairiha faqad hurim, yoyote yule ambaye atazuiwa kuzipata kheri zake, ama bila shaka huyo kazuiwa kupata kheri zake. Maanake ndani yake mna kheri ambazo ni nyingi sana. Lau ende zidiriki muumini, basi ende zifanyia kazi, akapambana kwa ajili ya kuzipata kheri zile, akawa hapitwi na ibada yoyote ambayo inahusiana na mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, akawa hapiti katika sala tano, akawa hapiti katika kufanya wema, akawa hapiti kwenye kusaidia watu, kusaidia jamii. Pia yote haya yanasaidia katika kuingia au mkusanyiko wa kheri ya siku hii tukufu au katika siku.